Wengine wanajiuliza umepatana na mama mtoto wa Diamond, Tanasha Donna, na ulisema kwamba unataka watoto wako wawe safe hands, ndio maana umefanya hivyo, lakini kwa Hamisa Mobetto imekuwa tofauti, hatujakuona ukiwa na moments na Hamisa.
Yeah. Yaani hapo kabisa ndio sijui Diamond mwenyewe atajielezea kama ule mtoto ni wake kama sio ni wake. So for me, I don't know. I don't know.
Lakini wewe ukuona kuna umuhimu wa kupatana naye?
I don't know. I don't know. I don't know.
Samahani, tuko nje ya muda kidogo, tunaomba maswali yawe mafupi.
Akiniambia huyu ni mtoto wangu, huyu ni mtoto wangu, nataka juane na hawa, nitamkaribisha. Lakini until then there is no formal communication, so I don't know about it.
Okay, la mwisho Zari, inaonekana kama
Yeah.
Naomba swali la mwisho liwe kuhusu Softcare tafadhali.
basi la pili la mwisho.
Karibu. La mwisho kabisa liwe Softcare.
Okay, ndafanya hivyo.
Okay.
Ndio ambalo utauliza sasa hivi kuhusu Softcare.
Nitaliuliza sasa hivi.
Okay.
Okay, that's hard. Naomba kuuliza afu ndauliza Softcare. Nataka kujua uhusiano wako na Mange Kimambi. Pengine umewahi kumcheki private kwamba
Ndo nani huyu? We are, yani ukiangalia in this room, it's full of all successful people and we are talking Softcare diapers.
Okay, Zari, niambie kuhusiana na Softcare.
Who is that? Yeah.
Umesema mna mpango wa kwenda Muhimbili, lakini pengine kuna watu wengine ambao wana uhitaji na hiyo product hawawezi kumudu.
Yeah.
Wewe kama Zari ambaye unatufahamu wa Tanzania, wapi tunafeli, wapi ambapo tunafanya vizuri, una mpango gani tofauti na watu ambao wako hospitali peke yake?
The people want to get the products lakini hawawezi.
Oh, yeah?
I think Lucy will be able to answer that because kuna discounted prices, especially some of the schools, kuna NGOs which we have partnered with. Wao yani wanakuja kununua Softcare pads from us, alafu wanachukulia some of the communities who cannot afford, na wale wamepewa special discounted prices than the actual retail price. So that is how also we are trying to empower the community. Kusema ukienda like this village, there is people who cannot afford. NGOs zinakuja kununua kwa bei ya chini, alafu wao wanaenda kusupply these communities. Yeah.
Naomba niongezee kwenye swali ulomuuliza Zari. Actually tunajua kwamba kuna uhitaji mkubwa sana kwenye jamii, na sisi kama Softcare tumekuwa tukifanya kazi kwa ukaribu sana na sekta ya elimu, sekta ya afya na sekta ya michezo. Nikimaanisha kwamba tumekuwa tukiwasapoti sana wanafunzi katika sekta ya elimu kwa kuwapa sanitary pad au pedi za Zari kama wengi wanavyoziita, na tumekuwa tukiwapa bure. Apart from kutoa bure, tumekuwa pia tukiwapa kwa discounted price ambao ni bei tofauti na ambayo watu wengine wote wanaweza kwenda kununua dukani.
Yeah.
Ile ni bei special kwa ajili ya wanafunzi peke yake. Tukisema katika sekta ya afya, tumejitahidi, tunamsapoti mama na mtoto.
Yeah.
Mama tunampatia pad, mtoto tunampatia diapers za Softcare. Na katika kutoa kwetu sio kwamba tunaenda kutoa Muhimbili peke yake, tunaelewa kwamba uhitaji ni mkubwa sana. Muhimbili ni kianzio na ni mwendelezo, lakini pia tutakuwa kwenye mahospitali mengine, na sio tu hospitali, kuna vituo vya watoto yatima, kuna sehemu ambazo vijijini watu hawajui nini umuhimu wa kutumia hizi diapers, wanatumia nepi. Kwa hiyo tunachokifanya tunatoa elimu na pia tunatoa bure, tunawapa watu waanze watumie, waone umuhimu.
Yeah.
Wakishaona umuhimu wao wataenda kununua. Kwa hiyo tofauti na kwenda kutoa tu, tunatoa elimu na pia tunawahimiza watu, na pia tuna bidhaa ambazo kiukweli ukiangalia katika soko la Tanzania, Softcare ni brand namba 1 Tanzania.
Yeah.
Hakuna.